Tunampa nafasi kwa sababu ni shekhe anafundisha yeye, ameinua mkono, sasa yeye atakuwa
Karibu shekhe wangu.
shekhe aulize swali lake la mwisho, ili Waislamu, naona wengine tumeanza kuchoka choka, tusichoke, tumalizie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam.
Afwan Sheikh, Allah kuhifadhi na akupe umri mrefu tuzidi kunufaika na wewe.
Amin kwa sote. Kwa sote inshallah.
Swali langu kama alivyosema Sheikh kwamba tuulize maswali yenye mnofu kidogo. Kama alivyosema, sisi ni walimu tunafundisha, tunapokea maswali ambayo mengine tunapigia simu. Kama kupigia simu kuhusiana na swali la kumnywesha ng'ombe pombe kama dawa. Jibu nimepata, alhamdulillah, jazakallahu khair. Sasa na hili pia tunapakasi kidogo, ni kwa tukio ambalo limetuka katika wiki hii la mwenzetu mmoja katika viongozi kama nyinyi wa taasisi ya Almanasik Alhajj wal Umra, ambaye kwenye mitandao ya kijamii liko linaenea na watu wameshtushwa na tukio hilo baada hasa ya kukaliwa kitabu maalum, akasomewa dua maalum kwa kisomo maalum na kwa kukusudiwa hasa kwamba apate ajali, kisha kapata ajali. Sasa nalenga hapo kwamba tunauliza vipi shehe hapa,
Wanachouliza nini? Kwamba kweli si kweli?
kweli siku ya mtu anasomewa Alam Tara 2000, anasomewa sijui nini 2000, halafu apate ajali, afe, kapu yake ipotee, iharibike na nini, halafu anapata ajali. Sasa maswali mengine huwa tunasema kuna wakubwa wetu huko, hebu tuwasikilizie. Na wewe taji nikupigie simu, kama nakuja acha nimsubiri Sheikh.
Nianze kuwa ndugu yetu mpendwa Sheikh Rashid bin Saidi Njuki, Allahumma ighfir lahu warhamhu, ni kweli amefariki dunia kwenye macho, na ndivyo tunavyojua sisi, ni ajali ya gari, eneo ambalo limetajwa kwenye vyombo vya habari.
Naam.
Wanaojua jiografia ya ardhi ya Tanzania wanajua ni eneo gani. Sababu ya kifo chake ni nini hatukuwa tukijua, na baadhi yetu mpaka sasa hatujui. Sababu ya dhahiri ni ile ajali ya gari, lakini sasa hicho unachokisema katika mitandao ya kijamii wanasema aliombewa dua. Nisingependa uite vile, sema aliapizwa au aliombewa dua baya, kwa sababu hata huku kwenye Kiarabu kuna daa lahu na kuna daa alaihi. Ukisema daa lahu, daa lahu kamwombea kheri. Ukisema daa alaihi kamwombea mabaya. Tunaelewana nukta ya kwanza. Sasa tunakuta kweli kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna watu, na ikithibiti vile tunaweza kusema watu wachawi wamefanyia mambo ya kichawi, na katika kufanya kwao uchawi pia yasemekana walisoma Qur'ani sura kadhaa kwa idadi kubwa kabisa. Nini ni sura gani? Tabatiada eh? Dozi ngapi zimesoma? Kisomo kile kwanza sio cha Kiislamu. Katika Uislamu hakuna vitu kama hivyo. Hakuna mtu Muislamu anayeamriwa bwana we, mtu mwenye kusoma Tabatiada 2000 anapata thawabu kadhaa. Ingawaje kila herufi thawabu 10, lakini hakuna riwaya inatuambia mtu ukisoma Tabatiada 2000 thawabu zako ni kadhaa, au ukisoma Sura Mtara 2000 thawabu zako ni kadhaa. Ila ikithibiti yale tunayoona kwenye mitandao, sio usanii, kwamba pale tunaona si pana magozi gozi ya wanyama, si matunguri, ni dhahiri kwamba matendo yale yanayofanywa ni uchawi. Na uchawi ni nini? Kwanza, upo uchawi duniani? Upo. Unaweza kumdhuru mtu? Ndio. Wakati gani unaweza kumdhuru? Ikiwa Mungu tu amempa mtihani wa kutompa ulinzi nao. Alipotaja wachawi na ubaya wao na vitendo vyao vya kichawi kwamba ni kufru, chanzo ilikuwa wahuni walimsingizia Suleimani kwamba ana mambo hayo ya kichawi, ndio maana Anaweza kuwatawala watu kimabavu, anawafanya watu mabwege kwa kutumia uchawi, wanakuta kama vile wamekula limbwata, hawajitambui. Allah akamtakasa kwa kusema wama kafara Sulaimanu, Suleimani hakukufuru. Au ya kichawi mnaosema si mambo ya Kiislamu hayo. Wama kafara Sulaimanu, Suleimani hakukufuru. Walakinna shayatina kafaru, mashaitani hao ndio waliokufuru. Wamekufuruje ya Rabbi? Wamesema wewe si Mungu? Hapana. Yuallimuna nnasa sihra, wamekuwa wakiwafundisha watu uchawi. Hizi habari za kuwafundisha fundisha watu uchawi ndiyo kufuru yenyewe ambayo wakifanya, na Suleimani hakuhusika nayo. Amekwenda mpaka akataja akasema, wama hum bidharina bihi, na hawawi hao wachawi wenye kuweza kumdhuru mtu kwa uchawi illa biidhnillah, ila kwa idhini ya Mungu. Kama Mungu ametiki huyu mtu afe kwa sababu ya uchawi wako, atakufa, la sivyo hafi kwa uchawi wala kwa risasi, kwani risasi ina mushkeli ya kuua. Hakuna watu wanaotembea na risasi karibu 16 wapo, lakini Allah hajatiki kwa sababu yeye ndio biyadihi lmulku. Sasa kama mtu katumia Qur'ani, misahafu kaweka karibu 20 hapa, anasoma si Suratul Kahf mara milioni 1 mara nini, Taha hiyo hivi, kafanya mambo yake ya kichawi pale, kaweka tunguri zake, kaweka unga wake, mahirizi yake, akaona hili ni jambo lichukue sura kama la kidini dini, akaitia kusoma Qur'ani. Kwa kweli hilo tendo sisi tunalihesabu ni la kichawi. Sasa kama la kichawi, Qur'ani ni kitabu cha uchawi? Hapana. Wala mahindi si nafaka ya uchawi, wala buni si nafaka za uchawi, wala sindano si kitu cha uchawi, wala nyembe, wala chumvi. Lakini wachawi hukaanga zile na kuwapizana na mtu anadhurika. Wachawi wote wanatumia material halali ambazo Mungu kaziumba duniani. Sasa matumizi mabaya ya vitu alivyoviumba Mungu ili iwe ni sababu ya kudhurika mtu, unaweza ukatumia hata mchele, hata sukari, ukaimwaga mahala, hii ikitokea hivi, fulani awe hivi, nani awe hivi, na Mwenyezi Mungu akakubali ujinga wako huo uliofanya ili upate jahannam, ikaleta madhara. Haina maana ile sukari ni material ya kichawi au zile buni. Kuna watu hutumia aina fulani ya uchawi unaitwa wanasingizia kuwa ni Albadiri. Albadiri ni masahaba bwana waliokufa vita ya Badri. Hawezi kudhurika mtu kwa kutajwa wale tu. Wale wamo na kijitabu kile kimekusanya idadi ya maafande wale waliokufa katika vita ya Badri. Lakini kuna mtu anataka kufanya jambo liwe lilete taharuki na madhara ya kichawichawi ili usimuone kama muovu, basi kadha radhiallahu anhu, radhiallahu anhu. Hapa kuna chumvi zinarukaruka kwenye kalai la moto, si nini, kuna nyembe chungu mzima kama kinyozi, kuna sindano, kuna vitu chungu mzima. Sasa sindano kama sindano, maskini ya Mungu ni ya kushonea tu, ndio kazi yake halali. Sasa mtu anapotumia madhambi sema, kumbe sindano ni vitu vya uchawi, kumbe mchele ni vitu vya uchawi, kumbe chumvi ni. Hapana, hatuna hata aya moja katika Qur'ani inayohalalisha uchawi, bali tumeteremshiwa aya kadhaa tukiambiwa, jamani, hizi zitumike kujilinda na vitimbi vya wachawi. Hatuna hata nusu aya inayohimiza watu watumie uchawi, bali imetaja kwamba ni kufru. Ila tuna aya kadhaa zinazoonyesha kwamba Qur'ani hii ni dawa kwa watu wanaoamini imani ya kweli, lakini pia tuna aya kadhaa tunafundishwa ili tusome hizo kujilinda na uchawi, kujilinda na wachawi, iwe ni sababu ya nusra. Sasa hawezi mtu mwenye akili timamu au mwadilifu atakayesema Qur'ani kitabu cha uchawi. Kwa nini wale walisoma mara kadhaa? Ni maneno tu, ni maneno wametumia kuyasema fulani iwe hivi iwe hivi, na unaweza ukasema maneno ya kawaida tu, fulani iwe hivi, na mtu akawa. Sasa kwa hiyo tunachosema sisi, kwanza tunasikitika na tunaomba kheri ndugu yetu huyu, Ni kijana, mimi binafsi namtambua ni kijana mstaarabu sana, kijana mwenye adabu sana, mwenye utu sana. Huyu Rashidi Saidi Njuki, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Mimi binafsi ni kiongozi katika iTravel, yule ni kiongozi katika manasiki, lakini nasema katika harakati za hija tumempoteza mtu mpambanaji mzuri, mtu ambaye alikuwa na malengo mazuri. Miongoni mwa malengo yake alikusudia watu kama maimamu au mawalimu wa madrasa, atawapeleka hija kwa gharama nafuu, zingine atabeba yeye. Mimi aliniambia kabisa, mimi Sheikh Bane nashukuru kwamba umamani kwangu na hata ubabani kwangu hatuna dhiki dhiki. Mimi kama shida ya milioni 100 au na 50 sibondi kitu changu wala sikopi, naweza kuzimudu. Na kweli hija hii iliyomalizika alipeleka mahujaji kama 6 wenye sifa hizi, maimamu au kadha. Kwa hiyo tunasikitika kitendo alichofanyiwa, kama vile tunavyoona na kusikia kwenye clips ndio kilivyo, ni kitendo cha kichawi. Lakini je, ndio Qur'ani kazi yake? Hapana. Na kama ingekuwa hivyo, sisi tungesoma kwa ajili ya Netanyahu na genge lake. Kama ingekuwa hivyo, na kama kweli zile zilivyo, tunawasihi hata hao wachawi wawaelekezee kina Netanyahu na genge lao. Hizo tabatiada 2000 hizo, hebu na wazipange sasa kwa ajili ya Netanyahu. Na kama itatokea kuwa huyu ni mbaya kuliko wale, lazima tushangae. Netanyahu anaua vichanga, mimba, vikongwe Israeli huko Gaza kwa Imamu Shafi. Waamini wengi mnaelewa kama Gaza ndio kwa mzee yule, pengine ndugu zangu wengine hamfahamu hilo. Gaza ndio kwa Imam Shafi, ndio alikozaliwa. Mji wa Imam Shafi unabanangwa na mshenzi, na nyinyi mmekaa mnajua tabatiada, hamzielekezi kule. Jamani, Qur'ani haihusiki na uovu huo, lakini khulasa kwa muda ndio hauruhusu. Kama yale tunayoona kwenye clips ndio yaliyofanyika na yakasadifu kufa kwa mwenzetu, basi ni uchawi ikafanyiwa, na uchawi upo duniani na wachawi wapo duniani. Qur'ani wala tauhidi haikatai hilo. Ndio maana zikaja sura za kujilinda na vitimbi vya wachawi. Lakini Uislamu kama Uislamu, si Qur'ani si Sunna, haihalalishi Muislamu kutumia uchawi hata kama atasumbuliwa na mtu mwingine. Atamwomba Mwenyezi Mungu kwa namna zinazofaa ili amwepushie shari kama inamwelekea, kama ana mbaya wake. Lakini swala la kuwa una mbaya wako umroge, kwa kweli si katika maelekezo ya Uislamu. Tumeambiwa na Mwenyezi Mungu, idfa, ondoa tatizo kama lipo, billati hiya ahsan, kwa njia iliyokuwa nzuri kabisa. Ukifanya hivyo uelewano utarudi. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, tahamaki utakuta yule mtu ambaye kati yako wewe na yule mna uadui. Kama utakuwa na tabia kile kufanya uadui unamfanyia wema, upendo utarudi, kaannahu waliyun hamim. Ni mada inahitaji urefu wake, lakini tutosheke na machache kwamba ila hawa wenzetu wanao komenti kumbe kitabu cha uchawi, tokea hapo walishaita hivyo. Tukaanza Hemedi bin Juma walianza kudhalilisha Qur'ani wenzetu hapa nchini, mnakumbuka eh? Au hawakuwepo watu toka enzi ya Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi walikuwepo wa kudhalilisha Qur'ani. Imekwenda hivyo, waliokojolea wapo, waliokanyaga kwa miguu wapo. Sasa hivi wanaangukia huko, ni kama mwendelezo. Kama vile mtu unaweza ukamkosoa kisiasa ukaonekana kumbe siasa, kumbe unaficha dini. Shangazi huyu, hao wanamuhusisha na siasa mbovu walimkejeli toka ushungi wake na mtandio, kama muuza vitumbua kama hivi. Hasa unaona ndo tukibananga uza vitumbua, kumbe tunataka watupigie kura hawa. Ikionekana kwamba sisi tusiletu kubwa kumfananisha na wauza vitumbua ndio matusi, watashtukia wanaangukia kwingine. Kwa hivyo manasara wabaya wetu na hawaitaki Qur'ani, washasema mengi, lakini Qur'ani si kitabu cha uchawi, na kama Muislamu kafanya uchawi akaihusisha na Qur'ani, huyo ametenda dhambi, amrejee Mola wake, atubu kwa yake. Lakini ndugu yetu sisi tunamwombea rehma, Mwenyezi Mungu amrehemu, amfungulie milango na amkunjulie kabri, aijalie kabri yake iwe raudha min riyadhil janna, na yale mazuri yake ayafanye kuwa ndio sababu ya kupata pepo. Na alimoteleza ndugu yetu Rashid Saidi Njuki, Allah amghufirie, na kama waliyemfanyia hayo walimlenga yeye na sababu zao Allah ndo anazijua na wao wenyewe wanazijua, basi sisi tunasema kama alivyosema Shafii. Imam Shafii akasema ubeti wake ule, maana yake kwamba kuna watu walitamani mimi nife, lakini kama nitakufa, hiyo njia ya kufa lastu biauhadi, siko mimi peke yangu. Kwa hivyo na hata hao watabatiada 2000 iko siku yao yatawakuta bila tabatiada. Ndio hivyo nafikiri.
Shekhe, karibu Shekhe Khalidi, tumefika mwisho, nadhani tumefaidika vya kutosha.
Subhanakallahumma wa bihamdika.
Sasa nafasi.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Naam, ndugu zangu katika imani, nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tumie fursa hii kumshukuru mzee wetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azidi kumhifadhi,
Amin ya Rabbi, kwa sote jamani.
ampe umri wenye manufaa na afya imara, ili tuzidi kufaidika uwepo wako.
Amin ya Rabbi, kwa sote.
Hakika kukaa kwenye kiti hiki tumefaidika vya kutosha, ingawa baada hamu yetu ni kubwa sana.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
Naam, ndugu zangu Waislamu, Sheikh bado tunaye. Sheikh bado hapa amegusagusa. Wale ambao wanataka aguse zaidi, inshallah tukutane baada ya salati alfajiri biidhnillah taala, ili tuzidi kupata faida. Kwa hiyo ratiba yetu ya kesho inshallah, Sheikh atakuwepo hapa, tasali naye swala alfajiri na msafara mzima, na baada ya swala alfajiri tutakuwa na ratiba ya kufanya ziara katika baadhi ya vituo vilivyoko ndani ya taasisi. Lakini pia saa 8 mchana, naomba fursa hii niitumie kuzidi kuwaomba, waalikeni akina mama saa 8 mchana wawe hapa, Shekhe atakuwa nao. Kama nyinyi mmefaidika, basi hata mlioacha majumbani muwe na ghaira na wao wafaidike kama mlivyofanyaje. Kwa hiyo naomba hamasa iwe kubwa. Ninaamini wanapokuja na wakakutana na nyuso hizi.